Jana director HANSCANA ametoa malalamiko yake kupitia peji yake ya Instagram akieleza namna ambavyo anakutana na changamoto kubwa sana akiwa katika kazi zake pale anavyotaka kutumia maeneo mbalimbali ya kitalii hapa nchini. Anasema kwamba tozo zimekuwa kubwa sana na pengine hakuna mazingira rafiki ya wao kuweza kuwezeshwa at least kufanya kazi katika maeneo haya ya kitalii, na ikawa ni njia nyingine pia ya kuyatangaza kibiashara zaidi. Sasa aliandika hii kupitia peji yake ya Instagram, na hapa SNS pia tulikuwekea jana. Kama ilikupita nitakukumbusha kile ambacho alikiandika. Aliandika kwamba moja ya changamoto tunayopitia kwenye kushuti nchini ni tozo nyingi mno tunapohitaji kushuti kwenye vivutio vya utalii vya taifa, National Parks. Wakati tukishuti hapo ni moja ya sehemu kubwa ya kutangaza vivutio vyetu. Kwa mfano, hii video tulishuti Kilwa Masoko, ila tulivyohitaji kushuti kwenye magofu ya kale, uongozi wa pale walihitaji hela nyingi mno, tena kwa dola sio shilingi, na hawakutaka maongezi kabisa mpaka tukaamua kucancel. Shida sio kulipia, shida ni unalipa kuitangaza nchi. Hapo ndio uzalendo unapokosa maana. Second, basi bora malipo yawe aina moja, ila ukilipia hiki unaambiwa kuna kingine pia, yani vipengele vingi sana. Kwa mfano, kuna baadhi ya hifadhi inabidi ulipie mtu kuingia kwenye hifadhi 5900 kwa mtu mmoja kwa siku moja. Namba 2, gari kuingia kwenye hifadhi 70,000 kwa siku. Namba 3, kulala kwenye hifadhi yani hoteli unalipa na wewe hifadhi pia unawalipa 20,000 kwa mtu mmoja kwa siku. Namba 4, kushoot kibali 200,000 kwa siku. Basi mliopo bungeni, akawataga hapa Babu Tale, Mwana FA pamoja na Mheshimiwa Mchengerwa, tupambanieni tupate unafuu pale tunapohitaji kushoot kwenye National Parks. Wanatuwekea mazingira magumu mno. Mbosso naye akaja comment hapa, ameandika kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa kazi zangu mbali na zile tulizofanya pamoja na Kaka HANSCANA, utagundua mimi ni msanii ninayeongoza kushoot kwenye mazingira sahihi ya kuitangaza nchi yangu. Na sana sana huwa nafanya kwenye sehemu za vivutio vya taifa, mfano Nadekezwa, Ngorongoro Arusha, Tamu, hifadhi ya taifa Kitulo Mbeya, Hodari Zanzibar, Ate Ruaha National Park Iringa na maeneo mengine mengi ambayo kwa pamoja siwezi kuyaorodhesha. Lakini sehemu hizi zote tulishoot kwa changamoto sana. Nikaona labda nijaribu kuwasilisha ombi langu la kuwa balozi wa utalii ili mambo yawe rahisi. Akapewa msanii fulani kutoka nchi fulani, yani haishi kabisa Tanzania. Meneja wangu wa wakati huo alikuwa Sandra, alichoka hata kufuatilia kwenyewe maskini. Tatizo sio kulipia locations, ila inaumiza sana, unaenda kushuti mazingira ya nchi yako kuyatangaza na bado unapewa bei za tamaa, inarudisha sana nyuma. Akawatagi pia hapa wabunge ambao HANSCANA amewatag, na wasanii wengine wengi sana wakaja kureact hapa kutokana na hiki ambacho HANSCANA amekiandika. Sasa TANAPA nao wakaja kucomment hapa, ama wanaozisimamia hizi mbuga zetu hapa nchini Tanzania Parks, wanatumia hivyo kwenye page yao ya Instagram official kabisa, wakaja kumjibu HANSCANA. Habari HANSCANA, Mbosso pamoja na Lavalava. TANAPA tunahitaji ushirikiano wa karibu sana nanyi wasanii mbalimbali. Tozo zetu za upigaji picha ndani ya maeneo ya hifadhi za taifa ni rafiki sana. Ni vyema mnapokuwa mnahitaji tuwasiliane mapema kuwapa taratibu stahiki na kwa taarifa sahihi. So hapa TANAPA wanataka ushirikiano wa wasanii wenyewe ili waweze kuwapa taratibu, na hapa wanaeleza kuwa bei zao ni rafiki, sio kama hivi ambavyo pengine wasanii wanalalamika. So inaonekana pengine labda kuna miscommunications kati ya wasanii na wanaosimamia mbuga zetu kwa maana ya maeneo yote ya kitalii. TANAPA hapa nawazungumzia, na ndio maana hapa wamekuja kumwandikia hapa HANSCANA kwamba wanahitaji ushirikiano wao kwa ujumla kama directors na wasanii pia, kwa sababu bei za kushoot ama kupiga picha kwenye maeneo ya hifadhi ni rafiki sana. Anyway, tusubiri tuone kama watayafanyia kazi haya, is either kwa wasanii wenyewe kuona namna ya kufuata taratibu vizuri, maybe kuna kitu walikuwa wanakosea, walikuwa wanakutana na watu ambao sio sahihi, au sio? So haya ni majibu ya TANAPA wakimjibu HANSCANA baada ya ku spark conversation hii ambayo wasanii wengi wamekuja hapa. Nimeona pia Barnaba alikuja kuandika, yani mateso sana sana, nishapewa sehemu nililipia dola 2500 kwa lisaa limoja tu, inaumiza. Na wasanii wengine wengi sana wakawa wanakuja hapa, nimeona Lamata, Lavalava, comments ni nyingi sana hapa za wasanii wengi waki unga mkono hiki ambacho amekiandika HANSCANA. Lakini hayo ndo majibu ya TANAPA ambayo umeyasikia. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.